Wa Wilaya Magharibi A Susan Peter Kunambi amewasisitiza madiwani na masheha kushirikiana na wananchi katika kuimarisha suala la usafi katika shehia 31 zilizomo ndani ya wilaya ya Magharibi A. Wito huo ameutoa wakati akizungumza na madiwani na masheha katika ukumbi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Kianga, na kusema kuwa suala la usafi ni suala endelevu, hivyo kila mwananchi ana haki ya kuwajibika ili kuweka mji wetu katika haiba ya kuvutia. Sambamba na hayo, mkuu wa wilaya alimwagiza mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharibi A Mbaraka Saidi Hasuni kuwachukulia hatua wale wote watakaobainika kuchafua mazingira kwa makusudi na kutupa taka katika mitaro na kuwachukulia hatua za kinidhamu ikiwemo adhabu za papo kwa papo.
Angalau mvua zitakapochanganya ama zitakapoanza, basi tuweze kujiepusha na athari zinazotokana na mvua za masika. Kwa hiyo niwaombe sana wote, ni wajibu wetu kushirikiana na manispaa katika kuona maeneo yote hususan ya mitaro ambayo yamejaa matakataka tunayafanyia usafi kabla ya mvua za masika kuanza. Lakini waheshimiwa madiwani na waheshimiwa masheha, tayari tuna kanuni zetu za usafi. Kanuni ya papo kwa papo ambayo hii anayeshikwa hapo hapo anatakiwa atozwe faini ya papo kwa papo, na tumeshaanza hii kuitumia, lakini hii haitaki muhali jamani, nataka niwaambie, maana watenda hawafanya haya makosa ni ndugu zetu, jamaa zetu, rafiki zetu. Hii haitaki muhali. Kanuni inasema anayekutwa na makosa hayo alipe 50,000. Nategemea kosa, maana kuna kila kiwango, sawa? Kwa hiyo alipe hiyo 50,000. Sasa wewe ukianza kusema huyu alipe 10,000, alipe 20, sijui hali yake, hatuwezi kwenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo niwaombe sana sana sana, haijalishi kosa kafanya ndugu yangu, kafanya jirani yangu, kafanya swahiba wangu, kafanya mpenzi wangu, kila mtu anapaswa kutii sheria bila shuruti. Sasa haya mambo mengine tunayatunga wenyewe, lakini tunashindwa kwenye kusimamia kwa sababu ya muhali umezidi.
Vilevile mkuu wa wilaya Kunambi amepata fursa ya kuifungua rasmi mahakama iliyoanzishwa na Baraza la Manispaa Magharibi A Kianga ili kuongeza nguvu katika usimamizi wa sheria kwa wale wote watakaokwenda kinyume na sheria.
Tangu uwepo wa manispaa hii haijawahi kuwa na mahakama hii ya manispaa. Kwa hiyo kesi zetu nyingi tulikuwa tunapeleka manispaa ya mjini. Kwa hiyo mkurugenzi, nichukue nafasi hii kukupongeza sana, na naamini mahakama hii sasa itakuwa chachu ya kupunguza makosa mbalimbali katika jamii yetu, yakiwemo ya jinai. Sasa niwaombe, ni wajibu wetu kutoa mashirikiano, maana hizi kanuni tayari kwa tunazitumia, lakini kuna vitu mtu katokea, huyu mnazungumza. Jamani, kanuni zikatekelezwe, hazitaki mazungumzo yoyote wala mapatano, hazihitaji mapatano hizi. Naomba nitoe tahadhari kwa viongozi. Kiongozi yoyote, mtu amekutwa na makosa anaanza kupatana, yeye atawajibika, kwa sababu tuna muhali mno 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 mno, tuna muhali. Ndio maana mambo yetu mengi tunakwama kwa sababu ya muhali. Kwa hiyo naomba sana mkurugenzi, tuandae utaratibu wa elimu kwa wananchi, lakini haijalishi hatujatoa sijui elimu kwamba tumemkuta mtu na makosa haya tuseme wewe hatujakuelimisha. Hapana, anayekutwa na kosa hatua zichukuliwe. Kanuni hii inahitaji mtu kupigwa faini ya papo kwa papo, na uzuri pia hii, yule anayetoa taarifa na yeye anapata.
Maana kuna ajira nyingine hapa. Kuna watu wao wasiotaka kazi watajipa ajira za kufuatilia watu tu na makosa yao wanayotenda. Atapata na yeye chochote. Sasa tuwaombe sana sana sana, niwaombe mtoe mashirikiano ya dhati katika kutekeleza kanuni zetu hizi za usafi ambazo zimebeba faini za papo kwa papo. Na huu ndio mwarobaini wa kupunguza ama kuondosha kabisa uchafu katika maeneo yetu.
Nikiripoti kutoka Baraza la Manispaa Magharibi A, Maua Abdallah.